Karibu tena, ni siku nyingine umekutana na mimi Dr. Chilo. Leo nimekuja na mada ambayo inakuwa inasema maswali pasua kichwa juu ya mzunguko wa hedhi. Mzunguko wa hedhi umekuwa unawachanganya wengi kuhusiana na nini na lini afanye tendo la ndoa. Je, ni lini akishiriki tendo la ndoa atapata mtoto? Unajua mtoto ni baraka, lakini kila kitu kinatakiwa kije kwa habari ya planning. Mtu utawezekana ana mtoto ambaye ni ana miezi 6 au miezi 5, akajikuta anaingia tena anakuwa ni mjamzito. Sasa inakuta inafanya mtu anachanganyikiwa, au kuna mwingine ambaye hatamani kupata mtoto kwa kipindi fulani, au baada ya muda fulani kukaa anatamani apate mtoto. Sasa nakuja kufundisha mzunguko wa hedhi ni nini, nakuja kufundisha hedhi ni nini. Ukiambiwa kwamba uko kwenye ovulation day au siku za uzazi ni zipi hizo? Nitakuja kufundisha je, kwamba kila mzunguko wa mwezi ina maana kwamba kama umepata mzunguko wa hedhi tarehe 5, je, ni lazima kila mwezi upate tarehe 5? Au kama umepata mzunguko wa hedhi, hedhi yako ya damu umeona tarehe 6, je, ni lazima kuona tarehe 6? Au kila siku unaona Ijumaa, je, na mwezi unaofuata ni lazima uone Ijumaa? Basi masuala yote haya nitakuja kufundisha kwenye video hii. Ambatana nami nikufundishe kipengele mpaka kipengele. Welcome. Hedhi. Hedhi ni siku ile ya kwanza mwanamke anaona damu kwenye mzunguko wake, yaani wanasema au mtu kaingia, mwanamke kaingia kwenye siku zake, siku ile ya kwanza mwanamke anaona hedhi na mpaka ile siku ya mwisho anaona damu. Na maana hedhi au bleeding ni ile siku au zile siku, jumla ya siku ambazo mwanamke anakuwa anaona damu. Kuna wanawake wengine wanaweza wakawa wanaona kwa siku 3, yani kuanzia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kamaliza. Siku ya wengine wanaenda mpaka siku 5. Ikiwa inazidi mwanamke anaona damu zaidi ya siku 7, ujue hilo ni tatizo. Unapaswa kuonana na madaktari waweze kukushauri nini kina cha kufanya. Au kwenye siku ambazo au ni kwenye siku zako ambazo unasema siku za hedhi, unapata maumivu makali sana mpaka unashindwa ku maintain, hilo nalo ni changamoto. Au kwenye hizi siku zako au kwenye siku za hedhi unakuwa unatoka damu nyingi sana ambacho kupita kiasi, ina maana kwamba kama siku zote ulikuwa unaona labda unabadilisha pedi mara 2 kwa siku, mara 3, unajikuta unabadilisha zile pedi au zile nguo kwa zaidi ya mara 5, basi unapaswa kuonana na madaktari. Hiyo ndio hedhi. Kwa hiyo na hedhi ndiyo siku za damu zinazokuwa zinatoka mwanamke. Kawaida inatakiwa zitoke angalau siku 3 mpaka 5, ikizidi kuanzia 7 basi onana na madaktari. Mzunguko wa hedhi. Sasa tumesema hedhi ni damu, ni siku ya kwanza unaona damu ambayo ni siku, inaweza ikawa siku 1 mpaka siku 5 mpaka 6, ikizidi siku 7 ni tatizo. Basi tunazungumzaje sasa mzunguko wa hedhi? Mzunguko wa hedhi ni nini? Mzunguko wa hedhi ni toka ile siku ya kwanza umeona damu mwanamke, utaenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, alafu ikaisha mpaka ile siku ya mwisho kuona damu. Ina maana kwa mfano umeona tuseme ni tarehe 5 mwezi wa 5, ikaenda mpaka tarehe 7 mwezi wa 6 ukaona damu. Sasa mzunguko wa siku hizo, mzunguko wa hedhi, na maana utahesabu kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 6 kabla ya kuona damu nyingine. Sasa jumla zile siku zote, kwa mfano uliona mwezi wa 5 tarehe 5 damu ndio siku ya kwanza ukaona, mwezi unaofuata mwezi wa 6 ukaona tarehe 7, utarudisha tarehe 6, utajumlisha kuanzia tarehe 5 siku ya kwanza umeona hedhi mpaka tarehe 6, utapata jumla ya siku ngapi? Ikiwa ni usiku 28, basi utasema una mzunguko wa siku 28. Lakini kusema kabisa kwamba ina mzunguko wa siku 28, ina maana una mzunguko wa siku 28, utachukua average au wastani wa miezi 3. Labda kuna mwanamke mwezi wa kwanza akaona wa siku 27, Mwezi unaofuata akaona kwa siku 29, mwezi unaofuata tena akaona kwa siku 28. Sasa utachukua zile 28, 29, 28 utagawanya kwa tatu, ndipo utasema nina mzunguko wa hedhi wa siku 28. Tuseme mwezi wa 4 uliona kwa jumla siku 28, mwezi wa 5 ukaona kwa siku 30, mwezi wa 6 ukaona kwa mzunguko tena wa siku 30. Kwa hiyo utajumlisha hapa itakuwa 8 6 itakuwa 6 7 8. Hii 88 utagawanya kwa tatu, hichi utakachokipata ndio itakuwa mzunguko wako wa hedhi. Sasa kwa mfano ni siku 28, basi utasema nina mzunguko wa siku 28 au nina mzunguko wa siku 25, nina mzunguko wa siku 21. Kwa hiyo ni jumla ya wastani ya zile siku zako za hedhi ndizo zitakuletea mzunguko wako, una wastani wa mzunguko wa siku ngapi. Kwa hiyo tutasemaje sasa? Tumetoka tumeona hedhi ni nini, tumekuja kuona kwamba mzunguko wa hedhi ni nini, tunakuja kwenda sasa kalenda ya hedhi inatusaidiaje kwenye kupanga uzazi. Sasa hapa nitakuzungumzia kwa uchache sana. Kuna siku nitaleta somo ambalo linazungumzia kalenda ya hedhi na kalenda ya uzazi, jinsi gani ya kuitumia. Kalenda ya mzunguko wa hedhi ina maana kwamba hapa tutakuwa tunajua kwamba mzunguko wa hedhi ni huu hapa, ambao siku za bleeding labda ni siku 5, tutakwenda siku za ovulation, siku za yai kupevuka ni siku hizi, na siku salama za ukifanya tendo la ndoa hautapata ujauzito ni zipi. Hiyo ndio kalenda ya uzazi. Hilo ni somo lingine ambalo tutakuja kufundishana, endelea kukaa nami. Sasa tunakwenda kwenye kitu kinaitwa ovulation day. Ovulation day au siku za uzazi. Ovulation day ni ile siku ambayo yai linatoka kwenye kifuko cha uzazi, kwenye ovary, kinaenda kwenye fallopian tubes. Yani yai linatoka kwenye kiwanda kinachozalisha mayai linaingia kwenye mirija ya uzazi ili likakutana na mbegu ya baba. Likikutana na mbegu ya baba ndipo ujauzito unaenda kutungwa. Hii ovulation day huwa inatokea siku ya 14 kwenye mizunguko ya hedhi, kwamba siku ya 14 ndiyo siku yai linatoka. Sasa utaangalia kwamba hii siku ya 14 toka yai limetoka ni lini katika mzunguko wako wa hedhi. Tutakwenda kwamba ovulation day inakuwa na dalili zipi. Nitakuletea masomo. Kuna kipindi ni vipindi vilivyopita nilieleza kwamba dalili za siku za hatari. Ukifuatia hizo video zangu nitakuwa nimefundisha namna hii siku ya ovulation day unaweza ukaitumia kujua hii ndio siku ya ovulation day na ukapata kufanya tendo la ndoa na ukapata mtoto. Au kwa wale ambao wanajizuia kupata watoto, basi wataziepuka hizi siku kufanya ili waendelee kuwa safe wasipate ujauzito. Kwa hiyo hiyo ndiyo ovulation day, siku za yai kutoka kwenye miili, kwenye fallopian tubes, kwenye ovary linaenda kwenye fallopian tubes kwa ajili ya utungishaji wa mimba, na ukifanya tendo la ndoa utapata mtoto. Kwa hiyo tunakwenda kipengele kingine. Je, kuna swala unauliza kwamba mimi siku zangu mwezi wa 6 niliona tarehe 6, mwezi wa 7 niliona tarehe 7, tarehe 7 au tarehe 8, alafu mwezi wa 8 nikaona labda kwenye tarehe 12. Je, ni sawa au mzunguko wangu nina tatizo kiafya? Nachokwambia kwamba kama tarehe za kila mwezi unazokuwa unaona, kama umeona tarehe 6, tarehe 8, tarehe 10, tarehe 12, kama hazizidi siku 10 utofauti, hilo ni jambo la kawaida. Ila ukiona mwezi wa 4 umeona tarehe 12, mwezi wa 5 ukaja ukaona tarehe 25, mwezi wa 6 ukaja ukaona tarehe 2, kunakuwa hakuna pattern inakuwa ina mlinganyo wa siku 10 kupishana katika kila baada ya mwezi, hiyo itakuwa ni changamoto. Lakini ukiona kwamba leo nimeona tarehe 4 mwezi huu, mwezi unaofuata nimeona tarehe 5, mwezi unaofuata nimeona tarehe 6, mwezi unaofuata nimeona tarehe 3. Kwa hiyo ukijua, ukiangalia kwamba ni siku ambazo zinaendana, hazizidi siku 10 kwenye utofauti, basi hiyo haina shida. Mwingine anauliza kwamba je, natakiwa niwe naona, kwa mfano niliona mwezi uliopita siku ya Jumanne, je, na mwezi unaofuata tena nione siku ya Jumanne?
Mwezi unaofuata tena nione siku ya Jumanne? Jibu ni hapana. Miezi inatofautiana, kuna sababu ambazo zinaweza zikafanya hii hedhi iwe na chenchi siku, tarehe. Kuna mtu mwingine akawa na stress, mwingine anaumwa, mwingine akawa amebadilisha mazingira, mwingine amepata taarifa za mshtuko, mwingine akaweza kutumia baadhi ya vidonge au dawa zinaweza zikafanya mtu akaona hedhi kwa haraka au akachelewa. Kwa hiyo hivyo ndivyo nitaka kufundisha kwamba ni vitu vinavyosumbua wengi, na wanakuja watu WhatsApp, wanakuja napiga simu, wanakuja ofisini kwamba hivi, kwa nini mzunguko wa hedhi unabadilika? Mzunguko wa hedhi siuelewi. Ukisema siku za hatari ni zipi? Siku za hatari ni zile siku ambazo yai linatoka kwenye kifuko cha uzazi na kuelekea kwenye fallopian tubes na wakashiriki tendo. Mwingine anasema hata ukisema siku zangu za hedhi ni zipi haelewi, mzunguko wa hedhi haelewi. Kwa hiyo ni hayo machache nitaka ni share na wewe leo. Tukutane kwenye kipindi kingine. Mimi Dr. Chilo, I love you. Bye bye.